Mbosso sina ukaribu naye hivyo, lakini kwenye swala la kuumwa hakuna yani homa inayofurahisha mtu wala familia au ndugu wakaona mtu fulani anaumwa afu mtu akafurahi.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo sio ubaya sana, lakini sijajua kwa watu wanaweza wakalifikiria vipi. Kwa upande wangu mimi sio mbaya sana, niko sawa tu, na hilo ndio kitu ambacho naamini tunajua kama Mbosso anaumwa, Mbosso yuko hospitali hivyo, sijali hicho kitu ambacho huyu sababu yupo kule yupo huku, haiko hivyo.
Mm. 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 Lakini eh,
Mtu hataki kukubali kukaa kwenye beef, kukaa kukubali kuwa sawa, baki hivyo hivyo tu, akunje na mabifu yaendelee fresh.
si ndio?
Hapana, kwenye kuoa ujue kila mtu anakuwa na mipango.
Eh, eh.
Mtu mmoja anasema mimi sioi, sioi kabisa, dakika ya mwisho kesho kashindana na oa.
Mm. K2GA wa Crown na kutoka Kings Music, sasa tuzungumze naye hapa atuelezee, maana jambo kubwa pia ni kuhusiana na show ambayo itaenda kufanyika hilo, lakini pia nataka tujue taji yake kwa sasa hivi ipoje, maana ni track ambayo 2024 tumeifungia mwaka hiyo. Na kwaje baba?
Bwana fresh naye kama jana, alhamdulillah, kawaida tu.
Uko vizuri? Naomba naenda au umepoa sana utaratibu wako, lakini
Tuseme inshallah.
basi inshallah bana, inshallah itakuwaje?
Inshallah. Hii show itakuwa poa sana. Na sijajua hiyo siku huko nasikia kuna baridi.
Mm. Ah.
Tupambane, lakini mambo yatakuwa sawa.
Sawa, na D mbili mpaka hapa nimeelewa vya kutosha. K2GA, huwa mna kawaida ya kupata labda Kings Music kupata ile ruhusa moja kwa moja kufanya hizi shows, kwa sababu nimeona mafeeling mtu wa karibu, pengine ukaribu huo ni kwa rahisi kwa watu wa Kings Music kwenda kupiga show ya nje ambayo inatoka Crown Media au labda kutoka Kings Music.
Kitu kikubwa ambacho nihisi kwa Mafiri ni producer wangu niseme, ni mtu ambaye wa karibu sana, ambayo tunawasiliana ni kila siku.
Mm.
Kwa hiyo hata hili jambo pia kwake kuwa nisingesema kuwa siendi, basi inawezekana hata nikasirika, kuna kitu kinaweza kikanikuta mimi. Si unaelewa vizuri?
Okay, yeah.
Kwa hiyo nikaona sio kesi hizi family, kwa anachokiongea ni swala la kupeana tu support.
Mm. Mm.
Nia na mazumuni ni mafanikio.
Mm.
Na mafanikio yake pia itakuwa sawa tu, siku na baridi. Sawa, tutafanyaje?
Sahihi kabisa. Sawa. K2GA, una gharama njema. Tunakuona Bongo Flava unatisha, Singeli unabamiza, sijajua vipi kwenye mambo ya hip hop hivyo, lakini umejiweka katikati ya kwamba unaweza kufanya muziki tofauti tofauti.
Yeah.
Kitu gani labda unajaribu kuwapa mashabiki zako?
Mimi sijajua na kitu gani, lakini mimi naamini hapo kwenye sanaa tu.
Mm.
Na muziki mzuri unaweza ukafanyika kwa muda wowote, kwa biti yoyote na maudhui yoyote yale yakipatikana kwenye seti nzuri, hapo hapo unabamiza.
Mm. Mm.
Nia na mazumuni kwa waelewe nini ninachokifanya. Na hii ndio kazi yangu, lazima ni switch, wasinichoke huku.
Mm.
Wakinichoka huku nitahamia kule. Yes.
Sasa ushawahi kuwatishia wasanii wa Singeli labda kwamba Wasingeli kuna mimi balaa nakuja?
Yeah. Sijawahi kuwatishia, mimi nafanya tu.
Mm.
Sababu pia wao si muziki wao pia wanaofanya wao. Wao hawawezi kuja kwetu, ila sisi tunaweza tukawavamia na wavamia kidogo afu narudi kwangu kuambia hivyo yani. Yes.
Wasanii wawili tu kama nitakuwa sikosei ni D-Voice na K2GA ambao mpaka sasa hivi nchi hii naona Bongo Flava wananyosha, Singeli wananyosha.
Sawa. Sawa.
Hujapinga kwenye hilo.
So umesema sasa.
Sawa. Watu kufaana kwenye shida na raha pia majonzi na nini, wanasemaga undugu na umoja. Sawa, nchi hii na teams kama ilivyo Kings na labda Popote Gang huku Wasafi. Sasa hivi Mbosso Wasafi anapost sana habari za kuumwa, na baadhi ya watu wana relate kwamba kwa nini watu wanaenda kumwangalia au kumuoneshea pole, ni ukaribu sana, kwamba haya mabifu yanakuwepo hadi kwenye maisha ya kawaida. Ukaribu wako labda na Mbosso upoje, na kwenye hili swala la kuumwa kwa wanaolizungumza hili unawaambia nini?
Mbosso sina ukaribu naye hivyo, lakini kwenye swala la kuumwa hakuna yani homa inayofurahisha mtu wala familia au ndugu wakaona mtu fulani anaumwa afu mtu akafurahi.
Mm. Sure.
Ndio maana kwenye hili swala na yeye ni kioo cha jamii. Watu wame kwenda kumuona na kuposti sio kwa ubaya, ni kwa uzuri, lakini pia ni hali ya kumpa mtu moyo na watu pia kuwataarifu watu wengine ambao kuna watu wengine wakifanya siri, kuna watu wengine wanampenda Mbosso wasingejua kama anaumwa.
Mm. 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 Okay.
Inawezekana kuwa wanasikiliza nyimbo, lakini kwenye swala la kuumwa pia wakaweka kwenye maombi pia kwa ajili ya kumwombea apate kupona.
Sure. Sawa.
Kwa hiyo sio ubaya sana, lakini sijajua kwa Watu wanaweza wakalifikiria vipi.
Mm.
Kwa upande wangu mimi sio mbaya sana, niko sawa tu, na hilo ndio kitu ambacho naamini tunajua kama Mbosso anaumwa, Mbosso yuko hospitali hivyo, lakini sio mbaya, ni swala la kumwombea tu akae sawa, azidi kuwapa burudani wa mashabiki zake.
Mm. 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 Sahihi kabisa kwamba matumaini yako pia naye arudi katika muziki ka kawaida, afya njema.
Yeah. Kama kawa ndio kitu tunachokitaka hivyo. Sisi tunataka yani muishi kupendana tu.
Mm.
Yes, kupendana na kuombeana tu. Kama mtu yupo kwenye ipo hali mbaya tu, ni swala la kumwombea.
Mm.
Sisi wa Tanzania bwana, nicho kupendana tuwe na amani.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Yeah.
Unasema sio mtu wako wa karibu hapa, pengine kwa sababu sasa hivi anatoka Wasafi, inawezekana ndo ukaribu ukatokea labda, kwa sababu atakuwa hana timu ile ambayo haiko vyema sana.
Mimi sijali sana kwenye swala la utimu, sijali hilo swala, lakini kama ukaribu mimi kama yupo kwenye hii hali ya kawaida ya usanii, na mimi pia ni msanii.
Mm. Mm.
Inawezekana kuna siku moja, kuna sehemu nilienda, nilikuta gari imeharibika, lakini nikasimamishwa.
Mm. Ah, mm.
Mwisho pale ile gari iliharibika, lakini kuna mtu pia alikuwepo ndani ni msanii, lakini upande mwingine sio nifahamu, ni tofauti na sisi, lakini kwa alipoharibikiwa lazima kutakuwa na msaada.
Okay. Ah, ah, sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kupita kwa sababu karibikiwa au msimjui, sina mazoea naye, hapana.
Ah, sure. Ah,
Nishi kuwa ni msanii, tunafahamiana hivyo, tukasaidiana, maisha mengine yakaenda. Sijali hicho kitu ambacho huyu sababu yupo kule, yupo haiko hivyo.
sawa sawa.
Na ukaribu naye sina ya hivyo, lakini sio kama nikigaba siku tukikutana tutaweza kusalimiana, hapana.
Mm. Ah,
Tushakutanaga, tushasalimiana, tushapiga story hivyo, ni swala la kawaida tu ya.
okay. Ah, kwa namna mashabiki pia wanatakiwa wajue kwamba wasanii bifu za kikazi hazipo damuni, yani kwamba kuna sometimes mnaweza mkakutana mkasalimiana baridi tu.
Kuna watu wana mabifu yao, wabaki na mabifu yao.
Eh,
Mtu hataki kukubali kukaa kwenye bifu, kukaa kukubali kuwa sawa, abaki hivyo hivyo tu, akunje na mabifu yaendelee fresh.
mm, ndio.
Cheni fahamu, huwezi kujua watu wanagombana kesi kwa wanagombana kwa sababu gani.
Sawa sawa.
Kwa mtu anagombana yupo kwenye bifu, aendelee na bifu tu, asilegeze wala nini, aeke. Kama hakuna bifu, haina haja kuweka bifu ambayo hujui, au mtu unakutana naye tu, jamaa mimi simpendi huyu, humjui, hakujui, hamjuani, wewe unamchukia vipi?
Sawa sawa. Eh, eti, si ndio?
Kwa iko hivyo, yes.
2025 unaona?
Kuoa, ngoja tuone, huwezi kujua.
2025 hii.
Hili swala la kuoa mimi, ngoja tuone, naweza nikaoa, lakini yote mipango ya Mungu.
Eh, eh, eh. Ah?
Naweza kushangaa katikati ya mimi wale nimeposti shakamatwa, kuna mtoto wa mtu.
Eh. Ala, 2025 sasa hivi naona kila kwenye industry jambo la kheri. Mpaka nahisi ni wa inspire tena.
Sababu umeoa. Hapana, kwenye kuoa ujue kila mtu anakuwa na mipango.
Eh,
Mtu mmoja anasema mimi sioi, sioi kabisa, dakika ya mwisho kesho ukashindana na oa.
mm, sure.
Ile hali tu unaweza ukajapata mtu ambaye yuko sahihi, ukampata kesho ukatangaza mimi namuoa yule binti au mimi naolewa.
Mm,
Unaelewa vizuri.
mm,
Kwa hivyo mtu unaweza kusema mimi sioi, lakini anaweza kama bado hajaoa yule mtu ambaye uko naye sahihi.
mm,
Unasemaga mpenzi wangu bado hajazaliwa. Afu unashangaa kesho kutwa tu huyo mtu kakua hapo hapo, umekuwa naye miaka sawa na umemuoa.
mm. Ai, sawa sawa.
Si umeelewa vizuri? Inakuwaga hivyo. Yeah.
Si ndio? Basi ambia watu wa Gairo bwana, K2GA nakuja.
Watu wa Gairo mimi nitakuwepo hapo tarehe 22 na tutakiwasha sana. Uwepo wao ndo furaha yetu sisi. Na tukuwepo na ndugu yetu Mafile kumpa support, ataponyanyua mguu, sisi tupo nyuma kwa siku hiyo.
Si ndio?
Kwa sehemu zote hizo ambazo atatupeleka kote ambapo anapojua yeye, si ndio nyumbani bwana. Sisi itabidi tu kama tunakuwa kama wageni. Tutaka maji atatuletea, vitu vingine vitaendelea hivyo yani. Tutakuwepo hapo watu wa Gairo, yani tupo kama kibasi hivi yani.
Mm,
Sikio akipanda huyu anashuka huyu, anashuka huyu anapanda huyu, ni burudani tu. Kwa watusubirie huko na watupokee kwa furaha pia, kwa amani.
mm. Sawa sawa.
Ifanye jambo letu liwe salama salimini kwa ajili ya Mafile. Yes.
Sahihi. Basi K2GA bwana, shukrani sana, tukutane Gairo.
Unyama.
Si ndio?